Mwanza, nimesoma Buzuruga Nyakato. Okay, yani mimi Waswahili wanasema changu wa muda mrefu, changu ni samaki, lakini nyewe mnajua wa muda mrefu. Kwa hiyo Irene tunampongeza kwa dhamira ya dhati kabisa alipoamua kuliweka jicho lake kwenye kilimo. Na kilimo, hata Irene siku apotee aondoke hapa duniani, mtoto wake Krish atarithi kilimo. Kilimo ni urithi. Na kilimo hakijawahi kumwangusha mtu yoyote. Zamani tulikuwa tunalima kilimo cha Instagram, tukaingia wengi. Tukiambiwa tu bwana vitunguu vinalipa kweli kweli, ukiviangalia vitunguu kwenye Insta vilivyostawi unadumbukiza hela. Tukalima kilimo cha maparachichi tukadumbukiza hela. Mlimaji yuko Dar es Salaam, anayetumiwa hela yuko mkoani. Kwa nini asikuchukulie mzigo wako? Kwa nini? Lakini sasa hivi mlimaji kaenda site, na mmeona video ile kwamba mlimaji Irene Uwoya kaenda kujifunza tumbaku inalimwaje. Hakuna kilimo ambacho utavamia tu bila kukijua kinalimwaje. Knowledge yake ipoje? Mapato yake baada ya kulima nimeingiza bei gani, nitapata bei gani? Ile bidhaa ninaenda kudumbukiza site kule, wanaenda kula Watanzania wenzangu. Je, nimeidumisha vizuri? Kuna dawa ambazo lazima zimwagiliwe kwenye kile kilimo. Maji imemwagiliwa, ustawi wake, soko linasemaje? Ni jambo la kumpigia makofi sana Uwoya kwa kuamua maamuzi ambayo yataishi maisha yake yote. Tumekuwa tunakimbilia, unapata hela kidogo. Mtaa mmoja una maduka 19 ya nguo, na wewe kutwa nenda China, ndugu yangu, hujawahi kupata faida. Kwenda kutafuta au kufungua duka la nguo, ambao katika mtaa ule kuna maduka 6 ambayo yanauza nguo hizo hizo. Irene ameamua kuingia kwenye kilimo ambacho kilimo kile hata muwe 50 bado hatujakizi mahitaji ya matumbo ya watu milioni 68 wa Tanzania. Kwa hiyo Irene amefungua njia na kwa wasanii wengine. Na bahati nzuri waziri wetu sio mzee, ni kijana. Bashe ni kijana anauelewa mzuri sana. Mteule wa rais ambaye amempa dhamana ya kukifanya kilimo kiwe ajenda ya taifa. Mataifa yote makubwa yote. Jana nilikuwa napitia upana wa kilimo, nikaona mtoto wa Trump wa kike, mtoto wa Trump wa kike hapendi siasa, anafanya kilimo cha matunda na mboga mboga Marekani. Sasa imagine mtoto wa rais amekigundua kilimo ni mtaji. We mwenzangu na mie umegundua kuzurura na kupiga picha kwenye ndege tu, sasa hivi ndio tunashuka hapa Hong Kong na kule ni mtaji. Umaskini unaukimbilia mwenyewe. Invest kwenye kilimo. Invest kwenye kitu ambacho hata ukiondoka leo haupo, familia yako itakiendeleza. Na Tanzania tuna ardhi yenye rutuba nyingi. Tuna uwezo wa kulima, wewe ukalima, mjomba wako akalima, anko wako, na ile ardhi hatujaimaliza. Tunaitumiaje ile ardhi kuhakikisha hakuna Mtanzania anakosa milo mitatu? Nyie ni mashahidi. Dr. Samia kuelekea kipindi chake cha miaka 4 tu ya uongozi wake ameweza kumfanya mkulima atembee kifua mbele. Na tusisite kwenda mpaka 30. Tunahitaji kuzindua viwanda vidogo vidogo vya kina Irene Uwoya wenye wasifu, wenye umaarufu mkubwa, waingie kwenye kilimo kwa maslahi ya kuwakonvinsi vijana wagundue kilimo ndio maisha yao. Nami natambua hapo baadaye tutakuwa hadi tuna TV ya kilimo. Kupitia waziri wetu ameweza kutukonvinsi sana, vijana wengi wanalima, na Irene atakuwa tu ni zao la binti mdogo ambaye ametambua kilimo ni maisha yake. Lakini mimi najua vijana wengi, Masanja analima, Yote analima, na sasa kwa wakina mama na mabinti wa filamu Tanzania, Irene Uwoya ameingia site, anaenda kulima. Na amewaambia hapa maisha yake yote ategemea kilimo. Lakini wasi Nitaenda kufanya uzinduzi mkubwa sana wa kumhakikishia mwanamke ile pembejeo ya mama anaipata, mwanamke aliyekuwa site, chochote kile anachokifanya kuhusu kilimo basi kinamfikia kwa wakati. Na mimi nilitamani sana uzinduzi ule ufanyike kwa huyu mama huyu huyu pale, ili kuwa mfano wa kuigwa, mfano wa kuigwa, kwa sababu ndio mama ambaye ametukimbilia na alitupa ushirikiano wakati mnarekodi hiyo video. Niwaombe ndugu waandishi wa habari, nendeni mkawaambie wasanii wa nchi hii, kununua nyumba peke yake ukajisifia haitoshi, fanya na kilimo. Na ukiwa maarufu ukafanya kilimo, hata kuuza mazao inakuwa vyepesi sana, kwa sababu watu wanakutrust. Kwa hiyo unaweza kufanya kilimo chenye ubora, hutaki kuwaangusha watu kama Irene alivyofanya. Irene si tumpongeze sana kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, na leo umemtakia happy birthday, ingawa ni mapema, lakini nasema ndio msanii wa kwanza kujitokeza hadharani kumpa zawadi mama. Na hapo naomba nirudie kidogo, ndio msanii wa kwanza leo hii tarehe 26 kumpa zawadi mama ya jembe ni mama. Hii ni zawadi kubwa sana, ni zawadi kubwa sana ambayo na imani mama naye akiiona na wasaidizi wake wakiona watafurahi sana. Na tarehe 26 hii Irene ameitumia kuintroduce kitu anachoenda kukifanya kusapoti kilimo kupitia kauli mbiu ya jembe ni mama. Jembe ni mama inagawanyika katika vitu mbalimbali. Kwenye kilimo ipo, kwenye kampeni mwakani ipo, kwenye jembe ni mama kuhakikisha inatunza familia yake ikawa familia bora ipo, kwa sababu mwanamke ndio kila kitu. Ile kauli mbiu ya zamani eti mwanaume ni kioo cha familia ilishakufa. Ndio maana sasa hivi unaambia bwana analelewa huyo, yuko na mashangazi, jembe ni mama. Vimalio tuko wengi, tuko tu hivi tulia tu. Wewe kila saa madam, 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 madam. Jembe ni nani? Mama. Upo kwenye gari ya madam tu, uko hivi tu, kabega kama umepata stroke. Gari sio yako wewe, kila saa hii vipi hiyo? Jembe ni nani? Ni mama. Baby, nilikuwa sijaenda dry cleaner. Hii wewe mpaka unafuliwa. Jembe ni nani? Ni mama. Watu wanataka kula chips kidogo, mahindi kidogo, wanataka kuvaa vizuri. Vijana nao tumeharibikiwa. Sasa hivi hatutaki kufanya kazi. Tukitonywa tu huyo bwana mmewe kafa, basi hapo ndo tunajipitisha. Kama tuna kibiongo bwana mmewe kaacha nyumba Masaki, tunajipitisha. Lakini tunajipitisha kwa mtu anaitwa jembe ni nani? Ni mama, kabakishiwa vitu na mmewe, si tunataka kitola. Kwa hiyo Irene, tukupongeze sana. Tukupongeze. Hili sio jambo la mchezo, kilimo site. Sio jambo la bla bla. It's not joking. Vijana twendeni tukalime, acheni mambo ya madam madam, acheni twendeni tukalime. Acheni mtu unaenda saluni masaa 6, wewe unafanya nini? Babu nioshe na miguu babu. Hey. Scrub 4, nipe na ile ya binzari. Hey. Alafu anayelipia jembe ni mama. Kwa hiyo utamuona mwanamke ni jinsi gani anavyobeba majukumu mpaka ya wanaume sasa hivi. Tunao wazee wetu sasa hivi, mkewe akiwa bado hajastaafu, yeye basi anakaa tu nyumbani. Yeye kazi yake kuuliza tu, vipi umeingia huko? Mshahara vipi umeingia? Na ukimwambia umeingia, mapenzi yanazidi. Kwa sababu jembe ni mama. Utaitwa darling, sweetie, sijui nini nini nini. Sasa hivi wanaume wengi tunawategemea wanawake, na tunapoelekea mama Teri na mama zangu, tunapoelekea hawa akina Uwoya wakiendelea hivi kugundua vitu vyenye maana sana, tuombe Mungu sana tufanye mkutano wa wanaume nchi hii. Nawaomba tufanye mkutano wa wanaume nchi hii, tujadili maisha yetu.
La sivyo, tunavyoelekea, matajiri wa miaka ijayo ni wakina mama.
Kweli kabisa.
Narudia hapa, tufanye mbinde, tukutaneni jamani, haraka iwezekanavyo. Matajiri wa miaka ijayo, kwa sababu hawaepukiki. Hawa wakina mama wameamua kujikopesha, wana vikoba vingi vinawaingizia kipato na ndio vinatibu maisha ya nyumba zetu.
Sana. Sana.
Hawa ni matajiri, wasiachiwe hivi hivi. Haki ya Mungu, mimi nawaambieni wanaume, tunaondoka hivi. Wanaume tuliobaki wachache mno. Mtu kujiita mwanaume sasa hivi kuomba Mungu. Ndio hao wanatokeza wakina Irene. Tusiwaombee mabaya, lakini wasivuke sasa, wasiwe na sifa hivyo. Lakini wanawake wanaoenda kuwa kioo cha familia ni hawa wakina Uwoya, kwa kuwa wanakuwa wabunifu kutokana wanashiriki kwenye vitu vingi vya kipato. Wana vikoba, wanajishughulisha na mambo mbalimbali na wameamua kujitoa hadharani kufanya kazi. Tofauti sisi hatutaki kufanya kazi. Wanaume wengi wa Tanzania sasa hivi hawataki kufanya kazi. Wanaume wengi sasa hivi wa Tanzania wanatumia muda mwingi saluni, na bahati mbaya sasa hivi, bahati mbaya, samahani, naweza kawa nimewakera wanaume wengine. Bahati mbaya sasa hivi wanawake wengi sio wambea.
Mwambie wanaume.
Wanawake wengi sio wambea. Wanawake wengi sasa hivi hawaharibiani maisha. Nadhani baada ya kuingia Dr. Samia wanawake wengi wamejitambua kwamba kumbe inawezekana.
Sana.
Nani alitegemea hapa Irene Uwoya atafanya kilimo? Tuongee ukweli. Nani? Mimi binafsi aliponiambia kuhusu kilimo nilimwambia mnipishe kidogo, unanivuruga. Kwa sababu nilitegemea fedha yake, aidha biashara ambayo nilimtazama Irene ni kufanya zile nini za fashion za nguo. Kwa sababu ana muonekano wa kimwanamke, akivaa nguo kuna mwanamke mwenzake ataipenda nguo ya Irene, atataka kuifanya kuwa nini?